Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Madaktari nchini Kenya wameanza mgomo wa wiki moja kutokana na hatua ya serikali ya nchi hiyo kuchelewa kuajiri wahudumu wapya wa afya. Pia wanalalamikia mazingira duni ya kazi wanayosema wanapaswa kufanyia kazi. Awali mahakama ya leba ilitoa amri ya kusitisha hatua ya kiviwanda ili kutoa nafasi kwa mazungumzo. Jaji alimtaka waziri wa leba kufanya mazungumzo na chama cha madaktari na waajiri siku ya Alhamisi kutafuta suluhu. Lakini muungano huo unasema haukupata agizo la mahakama. Kenya inakabiliwa na mzozo mkubwa wa afya ya umma huku madaktari katika vituo vya matibabu vya serikali wakigoma, wagonjwa wanaohitaji msaada watateseka. Zaidi ya wanafunzi 1000 madaktari ambao wamemaliza mafunzo yao na wanahitaji kufanya kazi kwa mwaka mmoja kabla ya kupata leseni zao hawajaingizwa tangu Januari. Wizara ya Afya inasema haina pesa za kutosha kuwalipa. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.